We are also empowered by the Holy Spirit to live a life that is pleasing to God. Hey, Bwana asifiwe sana. Yaani unawezeshwa kwa sababu wewe una mawazo ya kifalme, unatawaliwa na Mungu. Wewe nguvu zako hazitoki kwa mshahara wako, maana watu wanaangalia mshahara wako na maisha yako hayafanani kabisa. It is different. Watu wanapokuangalia, by the way, kama wewe umeajiriwa kazi, let me remind you that your salary can never change your life. It can actually make you more slavery. You can be a slave of your job for 30 years. You have not lived your life. But if you have a kingdom mindset, your salary can be translated to become a seed of the kingdom of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Can we read one more again? 1, 2, 3, go. We are also empowered by the Holy Spirit to live a life that is pleasing to God. Wakati tuko na mawazo ya kifalme, vitu haziwezi kutuondoa kwa upendo wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwa kanisa la Warumi, ukisoma mlango wa 8:31 kuendelea, anauliza ni nini kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu? What can separate us from the love of God? Many of us are not in the service today because things have separated them from the love of God. They think that the things that God has given you determines where you will be on Sunday. Wanafikiria hivyo ya kwamba ile vitu ambavyo uko navyo kama vinasema leo ukae nyumbani unakaa, vikisema leo ukue kanisani unakuwa. Lakini unajua haistahili kuwa hivyo, kwa sababu kama wewe una mawazo ya kutawaliwa na Mungu, mawazo ya kutawaliwa na Mungu sio vitu zinakutawala. Bwana anakupatia Roho Mtakatifu ambaye anakuwezesha kuishi maisha na vitu ukimfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Unaishi maisha na vitu na unamfurahisha Mungu. Uko na vitu lakini bado wewe unasema, Bwana, kwa vitu vyote nilivyo navyo nataka Bwana ujitwalie na ujizolee utukufu. Bwana, I want you to be glorified in the things that God has given me. Praise the living God. Hallelujah. If you are with me, say a big amen. Number 3, which is the last benefit. Can we read together number 3, which is the last benefit? Ulitoa Bwana. Ukawakaribisha kwa kanisa. Wapatie hiyo point. Number 3. Can we read together if you can? For the sake of the gospel, like that young lad. Recklessly means you can easily give without struggle. Kuna watu hapa tunang'ang'ana ng'ang'ana, saa zingine tunang'ang'ana kununua kaskrini. Unajua watu wanafikiria kwamba ni design nzuri ya kanisa kuwa na skrini moja. Mnakumbuka tulichanga mara ngapi kununua hii skrini? Miezi miwili tukanunua. Sasa watu wanatuogopa, wanaona ni ka design wanawekanga kwa ile kona. We want like 4 screens in this house. Moja huko, nyingine huko, ili wengine katikati, watu wasing'ang'ane kuangalia. Wanaona, wanajiona, wanaona maandiko. Hata mimi nataka nitoke hapa, nisimame hapa mbele, niwekewe skrini hapa. Niwekewe hapa. Ninasoma tu hapa nikihubiri. Sikujenga hii madhabahu kwa maridadi, nilisimama nisimame hapa nihubiri. Lakini kwa sababu sina screen, that's why I come down and say, let me stand where I can be able to be looking behind like this. Na kuna watu hapa wanaweza nunua TV bila shida. Wengi hapa. Wengi kabisa. Kwa sababu mindset zetu ziko kwa vitu, haziko kutawaliwa. Ndio maana hatujafanya mambo kama hayo. Reckless abandon, like that young lad, like the widow, yule mjane, Yaani anasema kama nabii ameomba, chukua tu kule. Ni vizuri tukufe tukiwa tumetii kuliko kufa tukiwa tumeshikilia vitu. Bwana asifiwe. That is called reckless abandon. Reckless abandon. You can just give out of love. Unasukumwa na upendo, kama vile tulisema, we are benefiting by being driven by love of God. Everything we do, we are not doing it because we have been requested by a pastor or by any pressure. We do it by love and in love. Nani hapa aliamka asubuhi kwa sababu alisukumwa na pastor? Si kila mtu aliamka akasema leo nataka niende kanisa nibarikiwe. Nataka niishi Mungu, nataka nimtumikie Mungu. It is called driven by love. Kingdom mindset. The love of God comes number one. Tunapenda Mungu kwamba hakuna kitu hatuwezi kumpea. Tunaweza mpa chochote kila anataka. Kwa Ayubu anasema ya kwamba nilikuja duniani nikiwa uji na uji nitarudi, sitakuwa na kitu. Lakini shetani ametuhubiria, ametuambia the more things we gather around us, the more better we become in the society. But Jesus says life is not in the abundance of things. Eti kwamba uko na vitu vingi, sasa wewe watu wanakuogopa na wakikuona wanasema ndio uko na nyumba tatu nne, yes. Yaani watu wanakuogopa kwa wingi wa vitu, na wewe unalalanga kitanda moja 3 by 6. Kama umejaribu ni 4 by 6. Hizo rumu unalala ni rumu moja peke yake. Na Mungu akisema nahitaji leo nikuchukue, sitakuchukua, naita hiyo rumu moja nitakuacha nayo. Si Mungu atusaidie tubadilishe, tukoroge hiyo Ogembo kwa jina la Yesu. See, we think like the kingdom people. Think like kingdom. Say my fish, my bread is going to feed Ogembo. And you walk like you have everything that Ogembo needs. Kingdom mindset. Kingdom mindset. Kuna mtu mmoja nilimwambia tunakuja Kisii na ninaona shamba yetu iko katikati ya mji, akasema mtatoa wapi? Kamwambia ile iko ndio hiyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sio mwenye Kisii, mimi ni mmoja wa wale ambao uko na samaki mbili na mikate 5 na niko nayo. Siku ile nikianza Ogembo sikukuwa na chochote kabisa, nilikuwa tuna allowance ya 6,000 a month. Leo Ogembo iko na kanisa ya milioni 20 na mashamba, watu wanatuogopa. Sio mimi nilinunua na pesa zangu, kwa sababu katika ufalme utajiri wote tunataka huko pale. Bwana asifiwe. So kile tu unahitaji ni kumfanya Bwana awe mfalme wa kila kitu katika maisha yako. Praise the living God. Let him be the king over everything that you own. Let him be the Lord of your life. Sasa kama unang'ang'ana na tithe peke yake, how are you going to change your life? Tithe ni kidogo, is actually the lowest giving, the lowest giving in the church. Because it's not a sacrifice, it's only 10%. Kama unang'ang'ana na hiyo, how are you going to change and bring the kingdom of God closer to Ogembo? How are you going to bring the kingdom of God? If you are the citizen of the kingdom of God, how are you going to bring it closer? Kama huwezi pata fare, hata kufunga biashara saa 11 Friday, tuseme tumeenda Kisii, maana unaona ukifunga ni kama utalala njaa. How are you going to influence the kingdom of God? How are we? So I want to pray this month that God is going to touch us. Number one, before we talk about stewardship, let God change our minds so that we can have a mindset, money mindset of the kingdom of God. Money mindset of the kingdom. Ibadilike our mindset.